Kwa nini mkutano wa Trump na Xi ni muhimu kwa Afrika Mashariki? Hawajajiamulia mambo, kwani si mazungumzo ya viongozi wawili tu wa mataifa makubwa. Huu ni mkutano unaoweza kugusa moja kwa moja bei ya mafuta, gharama za chakula na mwelekeo wa biashara duniani, mambo ambayo tayari yanakugusa katika maisha ya kila siku. Inaripotiwa kuwa Rais wa China Xi Jinping ndiye nguvu ya kati inayoshikilia ushawishi kati ya mataifa ya Magharibi na mzozo unaendelea Mashariki ya Kati. Hata hivyo, Trump amesema kuwa hataki msaada wa China kukabiliana na Iran, akidokeza kuwa wanaithibiti Teheran kikamilifu. Trump yuko Beijing kwa sababu duru ya viongozi wakuu wa dunia inahitaji kuanza upya mahusiano yake. Mada ya dharura zaidi ni mlango wa bahari wa Hormuz. Baada ya taarifa kuhusu shambulio la siri la Falme za Kiarabu UAE dhidi ya kiwanda cha kusafisha mafuta cha Iran katika kisiwa cha Levant na Iran kujibu kwa mashambulizi makubwa ya ndege zisizo na rubani pamoja na makombora 2800, eneo la Hormuz sasa limegeuka kuwa ukanda wa vita. Inatarajiwa Trump ataitaka China kutumia nguvu yake ya kifedha kama mfadhili mkubwa wa Iran ili kusaidia kuleta utulivu katika eneo hilo. Tayari waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alikuwa China mapema wiki hii akiashiria nafasi ya China kwa vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati. Iwapo mlango wa Hormuz utaendelea kufungwa, bei ya mafuta inaweza kufikia dola 150 kwa pipa. Mwisho, kuna suala la Taiwan. Wakati Trump akitoa mikataba ya biashara, China inaendelea na mpango wake wa bahari wazi, mtandao mkubwa wa vihisi unaolenga kufuatilia maji ya Taiwan. Trump anaamini ushindi mkubwa wa kibiashara sasa unaweza kutoa utulivu wa kimkakati wa kutosha kulifanya suala la Taiwan lisipewe uzito mkubwa kwa sasa, huku akijaribu kudhibiti migogoro ya Mashariki ya Kati. Kwa saa 48 zijazo, bei ya mafuta duniani na mustakabali wa mipaka ya kimataifa vinajadiliwa katika meza moja mjini Beijing. Uamuzi wa China kama itasaidia kuleta utulivu au kuacha hali izidi kuwaka unaweza kuamua mwelekeo wa siasa za dunia kwa mwongo ujao. Je, mkutano wa Trump na Xi utaamua hatma ya uchumi wa dunia? Weka maoni yako hapo chini.
China imeisimikia Marekani kuhusiana na ushuru wa bidhaa za biashara. Imepata wapi huu ubavu?
This is the beginning.
Nchi mbalimbali duniani zimeitikia tofauti dhidi ya ushuru wa bidhaa za biashara ambazo Trump amewawekea. Nchi kadhaa za Ulaya na Asia zimetaka mazungumzo na serikali ya Trump, lakini China imekuwa ikisisitiza kwamba hii ni vita na itapigana hadi dakika ya mwisho. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza China imepata wapi ubavu huu wa kuisimikia Marekani? Kwanza, kwa China hii si vita ya kibiashara tu, bali wanaiona kama vita ya kiitikadi pia. China imeelezea uamuzi wa Marekani kuiwekea ushuru wa asilimia 145 kama ni ubabe. Kwa siasa za ndani, China haiwezi kukubali ubabe huu wa Marekani kirahisi, na suluhisho si kuwa mnyonge, bali kupambana hadi dakika ya mwisho. Hata hivyo, kwa sababu ya mfumo wa kisiasa wa China ambao serikali ina mkono mkubwa na wenye nguvu sana katika biashara pamoja na siasa pia, China inaweza kuvumilia maumivu ya kibiashara kwa muda mrefu sana, na hata pakitokea manung'uniko ya namna yoyote ile hayawezi kuibuka na kuitisha serikali kwa namna ambavyo inawezekana kutokea nchini Marekani.
Sasa Rais wa Marekani Donald Trump ameingia 18 za China akigusa moja kwa moja uti wa mgongo wa uchumi wake kupitia Iran. Kwa muda mrefu China imekuwa ikijitenga kwa kiasi na mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati, haswa ndani ya Iran. Hata hivyo, hatua za hivi karibuni za Marekani zimeanza kuivuta moja kwa moja na kuifanya China kulaani vikali. Akizungumzia hali hiyo, Rais wa China Xi Jinping ameonya kuwa dunia ipo katika hali ya vurugu na kuna mkanganyiko kati ya utekelezaji wa sheria na matumizi ya nguvu. Kiini cha mvutano huu ni hatua ya Marekani kuweka zuio la majini katika mlango wa Hormuz, njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta duniani. Lengo ni kupunguza mapato ya Iran, lakini athari zake zinaigusa pia China ambayo hununua karibu asilimia 90 ya mafuta ya Iran. Kwa China, hatua hiyo ni tishio la moja kwa moja kwa maslahi yake ya kiuchumi.
Tayari meli moja ya mafuta yenye uhusiano na China imelazimika kurejea Iran baada ya kushindwa kuvuka zuio hilo. Wataalam wanaonya kuwa hali inaweza kuwa tete zaidi ikiwa Marekani itaanza kusimamisha meli za China baharini, hatua inayoweza kuchochea mgogoro wa kijeshi. Trump pia ametishia kutoza ushuru wa asilimia 50 kwa bidhaa za China iwapo itasaidia Iran kijeshi, madai ambayo China imekanusha. Iwapo mvutano utaongezeka, kuna uwezekano wa hatua kadhaa. China inaweza kupeleka meli zake kulinda usafirishaji wake wa mafuta au hata kuzuia meli za Marekani kupita katika mlango wa Taiwan. Kwa sasa hakuna upande unaotaka mgongano wa moja kwa moja, lakini mchanganyiko wa siasa, uchumi na nguvu za kijeshi unaifanya hali kuwa nyeti na hatua ndogo tu inaweza kuibua mzozo mkubwa wa kimataifa.
China imeisimikia Marekani kuhusiana na ushuru wa bidhaa za biashara. Imepata wapi huu ubavu?
This is the beginning.
Nchi mbalimbali duniani zimeitikia tofauti dhidi ya ushuru wa bidhaa za biashara ambazo Trump amewawekea. Nchi kadhaa za Ulaya na Asia zimetaka mazungumzo na serikali ya Trump, lakini China imekuwa ikisisitiza kwamba hii ni vita na itapigana hadi dakika ya mwisho. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza, China imepata wapi ubavu huu wa kuisimikia Marekani? Kwanza, kwa China hii si vita ya kibiashara tu, bali wanaiona kama vita ya kiitikadi pia. China imeelezea uamuzi wa Marekani kuiwekea ushuru wa asilimia 145 kama ni ubabe. Kwa siasa za ndani, China haiwezi kuukubali ubabe huu wa Marekani kirahisi, na suluhisho si kuwa mnyonge, bali kupambana hadi dakika ya mwisho. Hata hivyo, kwa sababu ya mfumo wa kisiasa wa China ambao serikali ina mkono mkubwa na wenye nguvu sana katika biashara pamoja na siasa pia, China inaweza kuvumilia maumivu ya kibiashara kwa muda mrefu sana, na hata pakitokea manung'uniko ya namna yoyote ile hayawezi kuibuka na kuitisha serikali kwa namna ambavyo inawezekana kutokea nchini Marekani.
尊敬的特朗普总统，女士们、先生们，很高兴为特朗普总统对中国进行国事访问举行国宴。首先，我代表中国政府和中国人民，对特朗普总统和美国代表团表示热烈欢迎。
Honorable President Donald J. Trump, ladies and gentlemen, it is a great pleasure to host the state banquet in honor of President Trump during his state visit to China. On behalf of the Chinese government and people, I'd like to extend a warm welcome to President Trump and the U.S. delegation.
这是一次历史性访问。今年是中国“十五”开局之年，14亿多中国人民立足于5000多年中华文明深厚基础，正在以高质量发展全面推进中国式现代化。今年也是美国独立250周年，3亿多美国人民正在重振爱国、创新、开拓精神，推动美国发展迈向新的征程。中美两国人民都是伟大的人民，实现中华民族伟大复兴和让美国再伟大，完全可以并行不悖，相互成就，造福世界。
This is a historic visit. This year marks the start of China's 15th five-year plan for economic and social development. The over 1.4 billion people of China, drawing on the rich heritage of our over 5,000-year civilization, are advancing Chinese modernization on all fronts through high-quality development.
This year is also the 250th anniversary of American independence. The over 300 million American people are reinvigorating the spirit of patriotism, innovation, and enterprise, and ushering in a new journey for the development of the United States. The people of China and the United States are both great peoples. Achieving the great rejuvenation of the Chinese nation and making America great again can go hand in hand. We can help each other succeed and advance the well-being of the whole world.
55年前，尼克松总统派基辛格博士访华，中美开展乒乓外交，双方官民并举，推开了中美冰封20多年的大门，成为当代国际关系史上重大事件。此后，中美之间以很多开放合作的故事，不断书写着友谊的佳话。新形势下，我同特朗普总统顺应两国人民和国际社会期待，通过多次会晤和通话，推动中美关系保持总体稳定。
55 years ago, President Richard Nixon sent Dr. Henry Kissinger to visit China, and ping-pong diplomacy was carried out between our two countries. Through efforts of the two governments and peoples, the door that had remained frozen for over 20 years was opened, marking a milestone in contemporary international relations. From then on, China and the United States have written many chapters of friendship through mutual openness and cooperation. Under the new situation, President Trump and I, fully aware of the expectations of our two nations and the international community, have had multiple meetings and phone calls and kept China-US relations generally stable.
今天，我同特朗普总统就中美关系和国际及地区形势深入交换意见。我们一致认为，中美关系是当今世界最重要的双边关系，只能搞好，不能搞坏。两国合则两利，斗则俱伤，应该成为伙伴而不是对手。我们同意构建中美建设性战略稳定关系，推动中美关系稳定、健康、可持续发展，为世界带来更多和平、繁荣、进步。
Today, President Trump and I had in-depth exchanges on China-US relations and international and regional dynamics. We both believe that the China-US relationship is the most important bilateral relationship in the world. We must make it work and never mess it up. Both China and the United States stand to gain from cooperation and lose from confrontation. Our two countries should be partners rather than rivals. President Trump and I also agreed to build a constructive China-US relationship of strategic stability to promote the steady, sound, and sustainable development of China-US relations and bring more peace, prosperity, and progress to the world.
尊敬的特朗普总统先生、女士们、先生们、朋友们，纵观中美关系发展历程，能不能做到相互尊重、和平共处、合作共赢，是中美关系能否稳定发展的关键所在。当今世界变乱交织，中美关系承载着两国17亿多人民的福祉，关乎世界80多亿人民的利益。我们应当共同扛起这个历史重任，推动中美关系这艘巨轮沿着正确的航道平稳前行。
Honorable President Donald J. Trump, ladies and gentlemen, friends, looking back at the course of China-US relations, whether or not we could have mutual respect, peaceful coexistence, and win-win cooperation is the key to whether the relationship can advance steadily. The world today is changing and turbulent. China-US relations concern the well-being of the over 1.7 billion people of both countries and affect the interests of the over 8 billion people of the world. Both sides should rise up to this historic responsibility and steer the giant ship of China-US relations forward, steadily and in the right direction.
最后，我提议，为中美两国发展繁荣和人民幸福，为中美关系的美好未来和两国人民的友谊，为特朗普总统以及在座的各位朋友的健康，干杯！
Now please join me in a toast to the development and prosperity of China and the United States and the well-being of our people, to the bright future of China-US relations and the friendship between the two peoples, and to the health of President Trump and all the friends present. Cheers.
干杯！
Cheers.
谢谢习近平主席。
Thank you, President Xi.
现在，请特朗普总统致辞。
Next, a toast by President Trump.
Well, thank you very much. This is a great honor. It was a fantastic day. And in particular, I want to thank President Xi, my friend, for this magnificent welcome. And it really was a magnificent welcome like none other. And for so graciously hosting us on this very historic state visit. We had extremely positive and productive conversations and meetings today with the Chinese delegation earlier. And this evening is another cherished opportunity to discuss among friends some of the things that we discussed today, all good for the United States and for China. And it was a great honor to be with you. Please.
感谢习近平主席。今天我们度过了非常美好的一天。首先要感谢习近平主席这一盛大的欢迎，那么也非常感谢在这一次历史性的国事访问当中啊，非常慷慨地接待了我的代表团。那么今天早些时候，我们跟中方进行了富有成效以及具有建设性的对话。那今天晚上将是我们另外的一次机会，能够共同再次讨论我们今天早些时候已经讨论到的一些问题，以及我们的共同利益，以及我们如何能够为全人类塑造更好、更安全的未来。
The relationship between the American and Chinese people goes all the way back to America's founding. The first American consul to China, Samuel Shaw, arrived on the first American trading ship to reach these shores in 1784. The Chinese merchants had a name for the Americans. They called their visions the New People. 2.5 centuries later, that first connection has grown into one of the most consequential relationships in world history.
美国人民和中国人民之间的友谊可以追溯到美国的建国之初。那么，美国的第一任驻华大使萨缪尔·肖先生，在1784年乘坐第一艘美国的商船到达了中国的沿岸。当时中国的商人是这样称呼到来的美国访客，他们将当时到来的美国访客称为一个崭新的民族。250年后的今天，这一个当初的友谊已经慢慢的演变成为当今世界当中最举足轻重的关系之一。
From the beginning, our citizens have shared a deep sense of mutual respect. Founding Father Benjamin Franklin published the sayings of Confucius in his colonial newspaper. And today, sculpture recognizing that ancient Chinese sage is carved into the face of the United States Supreme Court very proudly.
从一开始，我们两国之间的人民就已经有深厚的相互的尊重。美国的国父本杰明·富兰克林曾经在他的殖民报纸当中刊登了孔子的《论语》，而今天在美国最高法院建筑物的门前，可以说有一个雕刻，这个雕刻就是为了向中国的这一名古代的圣人进行致敬。
The appreciation ran in both directions. Chinese admirers of President George Washington gifted a stone tablet honoring his memory to adorn the Washington Monument. It bears the words of a Chinese official who called the great general and statesman a hero among men.
这一种欣赏是相互的。那么，许多中国人非常崇敬乔治·华盛顿总统。那么这些人当时就向美国捐赠了一个石碑，就是为了纪念华盛顿总统。目前这个石碑已经镶嵌在华盛顿纪念碑里面，石碑上刻有当时的一名中国官员形容这一名伟大的将军和政治家，他们把他称为人中豪杰。
And across the centuries, this mutual esteem grew into a relationship that reflected the tremendous talent and potential of our two people. Chinese workers helped lay the railroad tracks that connected our Atlantic coast to the Pacific. American travelers to China helped spread literacy and modern medicine. And at the request of China's ambassador, it was President Theodore Roosevelt who provided the funds to establish President Xi's alma mater, Tsinghua University.
在过去几百年当中，这种相互的尊敬已经成为了一段全新的关系。这段关系可以说反映出我们两国人民之间巨大的潜力以及我们的努力和智慧。中国工人当初帮助美国建设了我们的铁路路轨，连通了美国的大西岸和太平洋沿海地区。美国当时早期出访中国的美国人也帮助中国提升了识字率，并且引入了现代医学，并且应时任中国驻华大使的请求，罗斯福总统也专门提供了资金，成立了习主席的母校清华大学。
As allies in World War II, President Franklin Roosevelt's mentions of the brave people of China, that's what they were, drew loud cheers in his speeches in the United States, and everybody loved what he had to say, just as many Chinese now love basketball and blue jeans. Chinese restaurants in America today outnumber the five largest fast food chains in the United States, all combined. That's a pretty big statement.
那么，作为二战期间的盟国，罗斯福总统在美国的多次演讲当中提到了勇敢的中国人民。正如当前许多中国人非常喜欢篮球和穿蓝色的牛仔裤，在美国目前的中餐厅的数量要比美国前五大快餐连锁店的总的店面还要多。
This bond of commerce and respect that stretches back 250 years is the foundation for a future that benefits both of our nations.
The American and Chinese people share much in common. We value hard work. We value courage and achievement. We love our families and we love our countries. Together, we have the chance to draw on these values to create a future of greater prosperity, cooperation, and happiness, and peace for our children. We love our children. This region and the world is a special world with the two of us united and together.
那么至于商业当中的纽带以及我们的相互尊重，可以说追溯到250年前，是我们将要构建的未来的基础。这一未来将会惠及我们两国的人民。美国人民和中国人民有许多的共同点，我们都崇尚劳动，我们都崇尚勇气和成就，我们都非常爱我们的家庭，我们也爱我们的国家。我们两国一道，我们将有机会基于我们共同的价值观，创造出一个更加繁荣、基于合作、幸福、和平的未来，为我们的子孙、为本地区以及全世界造福。
Thank you again, President Xi, for this beautiful welcome. And tonight it is my honor to extend an invitation to you and Madam Peng to visit us at the White House this September 24th. And we look forward to it. And I'd now like to raise a glass and propose a toast to the rich and enduring ties between the American and Chinese people. It's a very special relationship. And I want to thank you again. This has been an amazing period of time. Thank you, President Xi.
那么再一次感谢习主席，感谢这一美好的欢迎。那么今天晚上，我也想借此机会向您以及彭女士提出邀请，于9月24号邀请你们出访白宫。那我也希望，针对美国人民和中国人民之间深厚的以及持久的友谊，我提议我们进行举杯。那么我们这两国关系是非常独特的一项关系。
Thank you very much. Thank you, everybody.
感谢。
Thank you, everybody, very much.
感谢。
谢谢。
大家准备走吧，各位老师，咱们准备。
Kama unapenda uchambuzi kama huu wa matukio ya dunia, hakikisha una subscribe channel ya Mtazamo wa Dunia.